Consumer Choice Award. Hii inakuwa ni tunzo yako ya ngapi?
Kwa tuzo as tuzo ya kuwania kabisa na kushinda, hii ni tuzo yangu ya kwanza. Japo nimewahi kupewa reward ama tuzo ilikuwa ni tuzo lakini sio ya kuwania, kama heshima tu ya mwanamke mfano wa kuigwa nchini Zanzibar. Yeah, ambayo nilipewa na NGO inaitwa Mwanamke Chakarika.
Mara ya kwanza unapewa taarifa kwamba Meena, hivi unajua umeingia kwenye kinyang'anyiro. Natamani kujua the way ulikuwa unaona hivi ni mimi kweli, ni mimi, ni mimi au ilikuwaje?
Taarifa nilizipatia kwenye Instagram, nikaona something Choice Awards, alafu nikaona nimetagiwa @MeenaAlly. So nikasema wakati nafungua ile notification nikasema Mungu, iwe tuzo jamani, iwe ni tuzo napewa. So when I opened nikajikuta kweli nipo nominated and I was very happy.
Yeah.
Hapo tena nikaanza mchezo sasa wa kuscreenshot kutumia watu, mmeona, mmeona, mmeona.
Yeah. Okay.
Yeah, so ilikuwa ni taarifa njema honestly.
Hukuiona ikiwa inakuja.
Juzi wakati naenda kutafuta nguo Sekilando Fashions, nimeenda dukani nimekutana na Shade.
Yeah. Okay.
Shade kuniona tu, mimi na mambo poa, mimi na ile tuzo nachukua. Umeona, nikamwambia wapi wewe?
Kama mkoweka kidau hivi.
Akanambia sikiliza, ukichukua ile tuzo mimi unanipa 50,000, usipochukua nakupa 50,000, tukutane Jumatatu.
Do. 50,000. Hii tuzo Meena kwako ina maana gani hasa?
Kwanza ni recognition. Mimi niko na ndoto kubwa sana, nategemea kuzifikia, bado sijafika. Lakini nilikuwa naomba Mungu siku moja kabla sijafika huko, at least nipate recognition nyumbani Tanzania. Nipate recognition kwa media career ambayo nimekuwa nikifanyia kazi muda mrefu kabla watu hawajaanza kunisikia mpaka wameanza kunisikia. So this for me is life changing. Umeona? Hiki ni kitu cha kubadilisha maisha yangu. This is a life changing opportunity. So asante sana kwa Tanzania Consumer Choice Awards. Asante sana kwa Clouds kwa kumjenga huyu mtu.
Mina.
Asante Clouds, asante mara 21.
Yeah. Baada ya kupata tu tuzo papo ukachukua simu ukasema wa kwanza mimi nampigia. Ni nani alikuwa?
Baba sikumpigia lakini nilimtumia message baba na mama.
Alikuwa baba.
Message hiyo niliforward.
Ukaifadi huku na huku. Okay.
We did it. Na picha ya nani. So nilimforwardia baba alafu nikamforwardia maza, we did it.
Majibu yalikuwaje kutoka kwako?
Umeona? Mamangu ameniambia mimi siku zote nilijua wewe ni mshindi na nilijua hii hapa ni ya kwako. Babangu hajanijibu mpaka sasa hivi, nahisi amelala.
Natamani kujua sasa ile hali ambayo ulikuwa nayo mpaka unatamkwa kuwa mshindi.
Moyo ulikuwa unapiga pa pa pa.
Kama kulikuwa kuna kipimo pale, tunapima.
Alafu meza ambayo nilikuwa nimekaa wenyewe tulikuwa tunaiita lucky table. Watu ambao nimekutana nao pale pale sifahamiani nao. Kwa sababu ni meza ambayo kabla yangu ilikuwa ishatoa washindi kama wanne hivi.
Wow.
Umeona, ambao wamekaa kwenye ile meza.
Wamekaa kwa zimekaa tu juu pale zile.
So wakawa wananiambia utashinda kwa sababu hii ni lucky table, everybody anayekaa hapa ni kama anashinda. So we relax tu. Kwa hiyo nilikuwa nimepanic sana, nilikuwa nimepanic sana. Kuna muda kabla ya nominees kutajwa nikaomba niende washroom. Nikaenda washroom. Nimeenda washroom, hiyo nguo niliyokuwa nimevaa siwezi kuinyanyua juu, ikabidi nivue nguo yote nijisaidie. Nivae tena nirudi ukumbini. So nilikuwa na pale wanapotaja nominees moyo unapiga, lakini nika relax. Nikasema whatever happens happens. The winner is inatajwa. Mimi nilikuwa simsikii Meena Ally akija, umeona? Lakini kama alivyotaja Albert Msando ataja Meena afu kama aka break Ally. So alivyo break pale ndo I was like, oh my God, I think that's me. I think that's my name.
Yeah.
Ilikuwa pressure sana, lakini alhamdulillah mimi kitu ambacho nimefurahia zaidi ni kujua kwamba nimeweza kufanya hili jambo kwa Clouds. Ni kujua kwamba nimeweza kuiheshimisha Clouds kwa kupitia mimi. I always feel like Clouds mi inanidai.
Ina deni, yani inakudai sana.
Inanidai sana.
Tunasema asante mara 21 kwa wewe ambaye ulimpigia kura Meena Ally na ameshinda. Kwa hiyo asante mara 21, lakini pia asante kwa kuendelea kufuatilia Clouds on YouTube channel, lakini pia kutazama Clouds TV, bila kusahau Clouds FM. Guess what? Hata Choice FM pia asante kwa kusikiliza. Mimi naitwa Tei, hizi ni exclusive kutoka hapa mjengoni. Sie tunaendelea kuenjoy na tuzo yetu, nawe pia ni ya kwako by the way.